Kwa majina naitwa Ramadhani John Amos, ni mzaliwa wa Nyashanu hapa na babu yangu pia ni marehemu Mzee Amos Ramadhani Chanila. Eneo hili nimeweza kupewa urithi ambapo babu alikuwa amezaa watoto wake wawili kwa mke mkubwa ambaye ni shangazi yetu ni Ana Amos, alafu wa pili akapata babangu John Amos. Walikuwa wao tayari wanamiliki hapa na babu akaibidi apate mke mwingine wa pili. Wa pili yule akazaa watoto watatu ambapo walimwandalia maeneo yake ya mahala pengine, akamjengea nyumba na pia isitoshe akaweza kumwandalia na mashamba yake. Baada ya hapo mwaka 2003 akawa amefariki marehemu babu, wakati enzi hizo alikuwa akiishi hapa. Baada ya kifo sasa wakiwa wanaishi kule, marehemu baba alikuwa ameachwa hapa na babu mpaka mauti yalivyokuta. Kukawa kumefikia hatua sasa mirathi hii imegawika kwa mke mkubwa, lakini na watoto wa mke mdogo nao pia walilazimika kuja kuomba mirathi kwa mke mkubwa, ambapo wao hawa wa mke mkubwa waliweza kukubaliana wakagawiwa mirathi wote watoto watano. Na baada ya kupewa watoto watano, kila mtu akabaki na mirathi yake. Kuna baadhi ya wengine waliuza na kuna baadhi ya wengine hawakuweza kuuza, ambapo ni marehemu baba yangu ndio eneo lililokuwa likiishi kwa kujengwa na marehemu babu. Kwa hiyo baada ya kuwa imekuwa hivyo, mimi baba yangu mirathi wamegawana mwaka 2002, mirathi ya ambayo iliyogawika kwa babu. Baada ya hapo kukawa kumejitokeza tatizo moja ambalo babangu alifariki mwaka 2002, akawa sisi watoto wa marehemu John Amos tukawa tumeachwa hapa. Baada ya kuachwa hapa, kwa hiyo mirathi hiyo sisi tulikuwa tumezaliwa, mtoto wa kwanza nilikuwa wa kiume ni mimi Ramadhani John ambaye niliyeachwa hapa na wadogo zangu wote watatu wa kike ambao wapo hai, na mimi mtoto wa kiume ambaye niliyeweza kupewa manufaa ya kuweza kulinda ili mali kwa ajili ya manufaa ya wadogo zangu. Tuliendelea kuishi tu, shangazi yetu akiwa yupo hai toka mwaka 2002 kifo cha baba mpaka 2016 2006 akawa amefariki shangazi. Baada ya kufariki shangazi hakukuwepo na migogoro yoyote aina hiyo ya kuhusu ardhi hii inadaiwa. Mpaka 2003 kuliweza kubadilishwa matumizi ya ulipaji wa majengo kutoka eneo la kata ardhi ambapo ni kwa afisa mtendaji aliyokuwa akilipisha. Baadaye ikafikia hatua mwaka 2003 tukaanza kulipa majengo jiji. Jiji nilienda kulipia majengo hayo, na wakati shangazi yangu akiwa hai Ana Amos hakuweza kuwa na jukumu lolote la kuweza kuwa na sadiki ya kudai hapa, maana mali ilikuwa haimuhusu. Tumeendelea kuishi hivyo. Kakaangu naye pia amefariki, mtoto wa shangazi huyo Amoni amefariki mwaka 2018, 18, 19 akawa amekuja mtoto wa shangazi ambaye aliyekuwa na mlisi kumpata Amoni, ndio akadai kwamba eneo hili linamuhusu kuwa ni haki ya mama yake, ingali hakuweza kujua lolote lile lililokuwa linapaswa kwa ajili ya kuweza kutetea haki yao kama wamiliki wa eneo. Kilichokuja kunishangaza mimi ni kufikia hatua, tulifikia hatua kwenda kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, na yeye akafikia hatua tukafika mpaka baraza la kata. Baada ya kufika baraza la kata, maamuzi yaliyokuja kutoka, mimi sikupata haki yangu kwa sababu hawakunitendea haki. Waliweza kufata nyaraka ambazo zilikuwa ni nyaraka za kuhusu eneo la barua ya ukoo ambayo ni ya mwaka 2020, ambapo mimi nimeanza kumiliki hiyo eneo toka mwaka 2003 nikiwa nalilipia. Mwaka 2017 ilikuwa pia kuna upimaji shirikishi umejitokeza mtaani hapa, napo pia nikaendelea kulitetea jiji na jiji ikanipa haki. Upimaji shirikishi ukawa umeleta majibu kwamba mimi ndiye mmiliki halali kutokana na stakabadhi zilizokuwa nikilipia serikalini, ambao ulikuwa wa malipo ya majengo ya kuhusu jengo hili la marehemu babu yangu ambayo alilisi baba.
na mimi ndiko nimetokana kulisi hilo eneo. Lakini nimeendelea kuendesha kukata rufaa mpaka kwenda mahakama ya wilaya, pia na penyewe haki yangu ya rufaa haikuweza kusikilizwa. Kitu kilichofanyika hapa ni maamuzi ya ile nakala ya maamuzi ya mahakama ya wilaya kumruhusu kwamba mimi si mtunzi wa haki. Mtunzi wa haki ni Zakaria. Ndio maana akapewa mamlaka ya kushika hili eneo, wakaja kuchukua maamuzi ya kutoa vitu vyangu nje pasipo kupata taarifa yoyote, hata kwa kiongozi wa aina yoyote, kuanzia balozi mpaka mwenyekiti ya kushirikiana na mimi wakati wamekuja kufanya maamuzi ya kupavunja hapa. Na pia nimepoteza mali zangu kuanzia bati na pia mbao nilizokuwa nimewekea, kwa sababu hapa nimejenga toka mwaka 2003 na mpaka nikajenga mwaka 2010 huu msingi. Nyumba hii hapa ndio nimejenga mwaka 2003. Wamefikia hatua sasa kuja kupavunja wakati kesi bado imekatiwa rufaa iko Mahakama Kuu. Kwa hiyo nilikuwa nikiomba Mheshimiwa Rais, hukumu iliyokuja kutoka katika wilaya baraza nalo pia sikuridhika, nikaamua kukata rufaa kwenda Mahakama Kuu. Mahakama Kuu tulikuwa tunapaswa sasa tuweze kupangiwa tarehe ya kesi, lakini dalali aliyokuwa amepewa mamlaka na mahakama ya wilaya akawa amekuja kuchukua maamuzi ya kuja kuvunja mji wangu, na pia tukakubaliana kwamba niendeleze mashtaka yangu baraza la Mahakama Kuu iweze kutupa haki kati ya mimi, haki yangu ambayo niliyokuwa nimeishi hapa kwa muda mrefu, kwa sababu sikukabidhiwa kama mmiliki wa kuangalia eneo, bali nilikabidhiwa kama mlisi wa mtoto wa John Amos ambaye kalisi kwa baba yake, na sikuweza kuzuru mahala popote ndani ya hili eneo. Sikuwahi kuuza wala sikuwahi kukata miti ya aina yoyote, nilikuwa nikiboresha. Lakini endapo limeonekana eneo limekuwa thamani, ndipo maana kumejitokeza tatizo sasa, watu wameshikwa na tamaa, ndio wamekuja kufikia hatua wanadai hii haki ni ya kwao, ya marehemu mama yao, angali haukuwa na vielelezo vyovyote. Na nilikuwa nikiomba Rais aweze kunisaidia kwa ajili ya hili tatizo, ili kusudi anipe haki yangu na mimi kama mrithi mtoto wa marehemu John Amos. Na pia waziri wa ardhi nilikuwa naomba anisaidie ili kusudi aweze kufanya nini, kunipa haki yangu. Na Mahakama Kuu najua kule ndiko kwenye haki. Naomba majaji walisimamie hili kwa ajili ya kuliangalia, kwa sababu kuna serikali ambazo zilizopo kama wapelelezi wanaweza wakaja kupeleleza, hata majirani wanajua. Hata huyo anayedai kwamba amerithishwa hapa hakuwa anajulikana kwa majirani wa aina yoyote wale. Kwa hiyo serikali nilikuwa naomba inipe kipaumbele nami pia nipate haki yangu.
Mm. Kwa hiyo saizi unaishi wapi?
Sasa hivi naishi hapa hapa kama jinsi unavyoona mali iliyopo hapa.
Mm.
Nilikuwa naomba serikali inisaidie kunitatulia hili tatizo na mimi pia nipate haki yangu, kwa sababu nimelimiliki kwa muda mrefu pasipokuwa na mgogoro wowote.
Mm.
Huyo anayekuja kudai si haki yake, maana hakuweza kuitambua toka awali. Naomba na waziri wa ardhi pia akanishughulikie tatizo langu, nikiwa kama nilikuwa ni mlipaji wa kodi za majengo